Kama sisi tunajua ubaya wa dhambi, tunakuwaje na furaha wanadamu wenzetu wanapotenda dhambi? Tunakuwaje na furaha kuwauzia sigara, kuwauzia konyagi, kuwauzia pombe yoyote? Tunakuwaje na furaha kuwaunganisha na zinaa? Tunakuwaje na furaha kuwafanyia ufisadi? Tunawarangua, tunawapa rushwa, tunapokea rushwa kwao. How can we, wale ambao tumejua ubaya wa utumwa wa dhambi, tunawezaje kuwasukuma watu kwenye dhambi? Tunawezaje? Tunawezaje kufanya hivyo? Tunawezaje? Maisha hayo tutafanyaje sisi? Na ndio maana kuhani walipewa choo yale ambayo inaitwa kitani na ivera, wakaweka kifuo cha kifuani cha hukumu, wakaweka naivera, hiyo ni Urimu na Thumimu, wakawekewa bamba kwenye paji la uso limeandikwa mtakatifu kwa Bwana. Wakaambiwa mtabeba majina ya Israeli katika mioyo yenu. Mnapohudumu ni kubeba majina ya Israeli kwa mbele za Bwana katika mioyo yenu. Yanachokuwa nasema viongozi wote wanaohusika kwa kazi ya upatanisho, ndio anayosema Petro, sisi ni uzao wa kikuhani, kazi yetu ni kuifanyia kazi injili ya upatanisho. Hebu nenda Warumi sura ya 15 uone mstari wa 16. Nitakwenda uone kila ambacho Paulo anaandika. Yeyote anayesema nimepewa utume ni vizuri ajue sio tu ule wa kutangaza, ni utume wa ukuhani. Hebu soma Warumi 15 na mstari wa 16.
Ili niwe mhudumu wa Kristo Yesu,
Niwe mhudumu wa Kristo Yesu kati ya watu wa mataifa,
kati ya watu wa mataifa, niifanyie injili ya Mungu kazi ya ukuhani,
niifanyie injili ya Mungu kazi ya nini?
Ya ukuhani.
Ajenda katika nitakwenda inamtaka kila anayesema mimi hapa nitume, avae naivera, avae kifuko cha kifua cha ukuhani, afanye huduma ya upatanisho, yaani watu kumwona yeye, wakutane na Mungu, wapatanishwe na yeye. Kazi ya habari njema, kila anayeamini ni kuhani.
Amen.
Hii ndio anayosema na Petro, sisi ni ukuhani wa kifalme. Kila mara ulipo watu wanakuona kama kuhani unayewasaidia watu walete dhambi zao kwa Bwana, waungame na kutubu. Weka bamba kwenye paji la uso, weka kifuani kifuko cha hukumu, weka naivera, weka jora kitani. Maana yake ni kwamba Haruni, ewe kuhani pamoja na Walawi, kuweni watakatifu, maana kazi yenu ni makuhani.
Amen.
Halafu leo sisi ndio tunaongoza watu kwa dhambi. Bahati mbaya tena ni viongozi, badala ya kuwa kiongozi anayeongoza watu wamevaa naivera, ndiye anayeongoza watu kwenye kifua chake, anafanya nao zinaa, eti ni mzee wa kanisa, eti ni mchungaji, ni mwalimu wa kwaya, ni kiongozi wa idara. Vaa naivera.
Amen.
Vaa naivera. Kila Mkristo aliyeitwa dhambi kwake haiwezi kuwa, maana ana kazi ya kuifanyia injili huduma ya upatanisho.
Amen. Amen.
Hii ni ajenda. Hii ni ajenda. Hatufanyi dhambi kwa sababu kuna matokeo ya ukimwi, kuna matokeo ya ugonjwa huu na ule. Ni kwa sababu sisi ni makuhani.
Amen.
Kazi yetu ni kuunganisha watu na Mwokozi wao, kuwaonyesha wajue Yesu anaokoa. Hii ni ajenda kwa kila aaminie. Kama ulivyonituma Baba, na wapeleka na hawa. Unaposema mimi nipo, maana yake unakwenda kusimama kama kuhani.
Amen.
Uifanyie injili kazi ya ukuhani.
Amen.
Ndiyo aliyoifanya Paulo, na anaandika kwa washiriki wenzetu waliokuwa Rumi, tuifanyie injili kazi ya ukuhani.
Amen.
Halafu dhambi zinatajwa kwetu sisi hawa. Ni swala la aibu sana. Tunafanana na watoto wa Eli waliokuwa ni makuhani wakati Eli amezeeka. Walipaswa wasimame wapatanishe watu na Mungu wao. Halafu ndio wanaweka uma kwenye nyama inayowakilisha Yesu Kristo, na wanachukua yoyote, wakati Mungu aliweka mipaka. Ni aina gani ya nyama ilienda kwa makuhani, na hii ya shukurani ilienda wapi, na ipi ni ya kuteketeza? Wao wanasema uma ukienda unakuja na usimzuie. Wakaharibu kilichowakilisha kafara ya Yesu. Kana kwamba haitoshi, wakaingilia kulala na wanawake waliokuja kufanya ibada hekaluni kwenye hema pale. Biblia inaandika vizuri kwenye Samueli ya kwanza, yaani wana wa Haruni, wana wa Eli walikuwa waovu sana mbele za Bwana. Badala ya kuongoza watu kwa Yesu, wanaongoza kwa shetani. Kwa Kwani dhambi zinazoongoza shida ya ushirika wetu ni nini? Si zinaa. Hatulali na wanyama, tunalala na waumini. Na sisi tunaona hawa ndio waumini, wale ambao hawajao wa Kristo hao sio waumini. Wakati Yesu anasema ninao na wengine huko, nao nitawaita waje. Hii ni kusema ya kwamba tuna tabia mbaya chafu mno, na tumeajiriwa na Bwana halafu tunafanya zinaa.